Kile cha mwenendo wa makosa ya jinai, kifungu cha 20, ripoti iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Na huu ni utetezi wa Amber Rutty. Rutifia Abubakar au Amber Rutty ndiye aliyekuwa wa kwanza kujitetea, ambapo katika kujitetea kwake alisema alienda kuripoti polisi kwa sababu aliona ujumbe katika mtandao wa Instagram kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo, Paul Makonda, akimtaka kuripoti kituo chochote cha polisi. Kwa mujibu wake, aliripoti katika kituo cha polisi cha Maturubai kule Mbagala, na baada ya hapo alielezwa kwamba kosa lake ni kwamba video zake chafu zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo mwenyewe alilipinga. Akaendelea kuieleza mahakama kwamba maelezo aliyokuwa ameyatoa baada ya kukamatwa na polisi yalipatikana kwa nguvu ya kwamba alikuwa amepigwa na kulazimishwa kukubali kosa. Pia alilalamika mahakamani kwamba wakati wa kuchunguzwa alikuwa amemwambia daktari amruhusu kushuhudia kilichokuwa kinatokea, lakini walimfanya apoteze kabisa fahamu kwa njia ya nusu kaputi, na hivyo hakupewa haki yake ya kushuhudia uchunguzi huo. Alilalamika pia kwamba flashi iliyochezwa mahakamani ilikuwa ni mbovu na kwamba kuna uwezekano ilikuwa imehaririwa, na kudai kwamba alionekana katika video hiyo hakuwa yeye. Alisema licha ya kwamba daktari alithibitisha kwamba alihusika kufanya kitendo hicho haramu, daktari hakumuuliza iwapo alikuwa anaumwa ugonjwa wowote unaoweza kuathiri maumbile yake ya siri. Wakati akihojiwa na mwanasheria wa serikali alisema kwamba pia wakati akichukuliwa maelezo alikuwa amelewa. Na huu ni utetezi wa Davil. Kwa upande wake, Saidi Mtopali, mshtakiwa wa pili, alitoa ushahidi wake kwamba mwaka 2018 mwishoni mwa Oktoba alipokea simu kadhaa zikimwambia kulikuwa na video kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha mkewe akifanya tukio lisilo la kimaadili. Alisema kwamba kwa vile Amber Rutty alikuwa ni mkewe wa ndoa, hajawahi kumwingilia tofauti na maadili ya Kitanzania. Hivyo aliendelea kueleza kwamba baada ya kupata habari kwamba Mheshimiwa Makonda alimtaka mkewe kuripoti katika kituo cha polisi, aliambatana naye na walipofika kituoni hapo wote walikamatwa. Aliendelea kuieleza mahakama kwamba wakati akihojiwa alipigwa sana makofi kiasi kwamba alikubali na kusaini maelezo ambayo hayakuwa na ukweli wowote. Pia aliushambulia ushahidi wa daktari aliyemchunguza Amber Rutty. Hakutia maanani kwamba vitu vingine vingeweza kusababisha matatizo katika maumbile ya mkewe huyo, tofauti kabisa na kuingiliwa. Akasema kwamba dini yake haikuwa ikimruhusu kufanya kitendo hicho haramu, na akazidi kushangaza wengi baada ya video zao chafu kuchezwa mahakamani hapo, ambapo alisema kwamba mwanamke anayeonekana kwenye video hiyo huyo alifanana na mkewe Amber Rutty, lakini hakuwa yeye. Na huu ni utetezi wa James Delicious. Ilifika zamu ya James Mpali almaarufu kama James Delicious, ambaye alikuwa mshtakiwa watatu kujitetea. Alianza kwa kueleza jinsi alivyokamatwa na kupelekwa kituo cha polisi kisha kuanza kuhojiwa. James Delicious aliiambia mahakama kwamba mahojiano yalikuwa kama vita na alipigwa makofi na aliyekuwa ofisa wa polisi wakati akimlazimisha kusaini maelezo ya kukiri kwamba namba ya simu iliyotumika kusambaza video hizo ilikuwa ni ya kwake. Aliendelea kujitetea mahakamani kwamba kuna wengi waliotumia jina lake katika mtandao wa kijamii wa Instagram wakijiita James Delicious kwa sababu yeye ni mtu maarufu, hivyo watu hulitumia jina lake vibaya na kutuma picha mbaya mitandaoni. Alikiri kwamba alikuwa anatumia simu yake Tecno Camon CX iliyowasilishwa mahakamani kama kielelezo, lakini alikana kuyafahamu makundi ya WhatsApp yaliyokuwa yakisambaza video hizo, na pia alikana kuhusika kusambaza video hizo na kuziuza. Huo ukawa mwisho wa utetezi, na sasa ushahidi wa pande zote mbili uliwekwa mezani na hakimu na jopo lake wakaanza kuchunguza kitu kimoja baada ya kingine. Hatimaye wakutwa na hatia. Mambo kadhaa yalitazamwa na jaji pamoja na jopo lake kuhusu kesi hiyo, na miongoni mwa mambo hayo ilikuwa ni iwapo mshtakiwa wa kwanza ni yule alionekana katika video hiyo chafu, iwapo mshtakiwa wa kwanza alikuwa ana ugonjwa uliosababisha hali isiyo ya kawaida katika maumbile yake, na iwapo akaunti ya Instagram ya mshtakiwa wa tatu ilidukuliwa na kutumiwa na mtu mwingine kutuma video au picha chafu. Mambo mengine yaliyotazamwa kwa kina ni iwapo mshtakiwa wa kwanza alifanya kosa analoshtakiwa na iwapo mshtakiwa wa pili alifanya kosa analoshtakiwa.
Na iwapo pia mshtakiwa wa tatu alisababisha kuchapisha kwa video chafu katika akaunti yake ya WhatsApp, na pia iwapo mshtakiwa wa kwanza na wa pili walisababisha kuchapishwa kwa video chafu kupitia akaunti ya WhatsApp. Kwa kurejea kesi mbalimbali zilizokuwa zinafanana na hiyo, hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya, kutokana na makosa walioshtakiwa, lakini pia akawachia mshtakiwa wa kwanza na wa pili katika kosa la kifungu cha 235 ibara ya kwanza la sheria ya kanuni ya uhalifu kifungu cha 20. Tafsiri yake hapa ni kwamba Amber Rutty alikuwa na hatia ya kukubali kuingiliwa tofauti na maadili. Davili alikutwa ana hatia ya kumwingilia Amber Rutty tofauti na maadili, na James Delicious alikutwa na hatia ya kusambaza video chafu mtandaoni. Kabla ya kusoma hukumu kama zilivyo taratibu za kimahakama, washtakiwa walitakiwa kujitetea kwa mara ya mwisho kabla ya kusomewa hukumu zao. Utetezi wao wa kwanza ni kwamba hakukuwa na rekodi zozote za jinai kwa washtakiwa wote watatu. Huku akiangua kilio, mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Amber Rutty alimwomba hakimu amhurumie kwa sababu ana watoto watatu wanaomtegemea sana, huku mmoja kati yao akiwa na ugonjwa wa pumu. Lakini pia akamueleza hakimu kwamba alikuwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Mshtakiwa wa pili Davili aliomba kuhurumiwa kwa sababu yeye bado ni kijana mdogo anayetegemewa na wazazi wake, lakini pia naye alikuwa na kifua kikuu. Kwa upande wa James Delicious aliyetetewa na wakili wake aliyefahamika kwa jina la Michael, kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufanya kosa, ni mdogo kiumri na alitegemewa na familia yake, na ni mtoto aliyelelewa na mama yake pekee, lakini pia alikuwa na tatizo la kutosikia vizuri. Baada ya kusikiliza utetezi huo, uliwadia wasaa wa kutoa hukumu hiyo. Na kwa taarifa yako, ilikuwa ni Septemba 25 mwaka 2020. Na hii ndiyo hukumu iliyotolewa. Baada ya kusikiliza maombi hayo ya kuonewa huruma, hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya alisoma hukumu kama ifuatavyo. Kosa la kwanza, mshtakiwa wa kwanza Amber Rutty alitakiwa kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 3 au kifungo cha miaka 5. Kosa la pili, mshtakiwa wa pili Davili alitakiwa kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 3 au kifungo cha miaka 5 jela. Kosa la tatu, mshtakiwa wa tatu James Delicious alitakiwa kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 3 au kifungo cha miaka 5. Baada ya hukumu hiyo kutolewa, huku wote wakipewa haki ya kukata rufaa, James Delicious alilipa faini na kuachiliwa huru. Amber Rutty na Davili wakapelekwa gerezani kuanza kutumikia vifungo vyao. Wasanii waanzisha kampeni ya kumchangia Amber Rutty baada ya kutoweka kwa matumaini ya Amber Rutty na Davili kulipa faini ili warudi uraiani. Wasanii na watu maarufu mbalimbali nchini Tanzania walianzisha kampeni isiyo rasmi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Wazo la awali inaelezwa kwamba lilitoka kwa Gigy Money kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo alitoa wazo la watu kuanza kuchanga chochote walichonacho ili tu kuweza kuwalipia faini wawili hao. Haikuwa kazi nyepesi, lakini kwa bahati nzuri kampeni hiyo ilipata mwitikio mkubwa. Watu wengi wakachanga na hatimaye fedha zilizokuwa zinatakiwa zikapatikana. Taratibu za kwenda kulipa faini hiyo zikafanyika na mwisho wa yote faini ililipwa ambayo ilikuwa ni shilingi milioni 3 kwa ajili ya Amber Rutty na shilingi milioni 3 nyingine ni kwa ajili ya mumewe Davil. Hatimaye waachiwa huru. Januari 13, 2021 ni siku ambayo wawili hawa hawawezi kuja kuisahau, kwani ndiyo siku ambayo waliachiwa rasmi baada ya kusota kwa miezi kadhaa katika gereza la Segerea, na hiyo ilikuwa ni baada ya kulipwa kwa faini hizo. Hiyo ndiyo simulizi ya kupanda na kushuka ya kesi iliyotingisha ya msanii Amber Rutty na aliyekuwa mumewe Davil na James Delicious. Na hili bwana we ni somo kubwa kwa vijana. Ukiitazama safari ya kesi hii ya Amber Rutty na wenzake, utagundua kwamba vijana wanalo jambo kubwa sana la kujifunza. Waswahili wanao msemo wao kwamba mtu mwerevu hujifunza na makosa ya wengine, lakini mjinga yeye hujifunza kwa makosa yake mwenyewe. Amber Rutty na wenzake wamejifunza kutokana na makosa yao, lakini vijana wengine watatakiwa kujifunza zaidi kutokana na makosa yaliyofanywa na vijana hawa, hasa katika matumizi ya mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii imeletwa ili kurahisisha mawasiliano, kukuza biashara za mitandao na kujipatia fursa mbalimbali za kujiingizia kipato. Tofauti kabisa na malengo ya uanzilishi wa mitandao hii.
Vijana wengi wamekuwa wakiitumia mitandao hii vibaya na matokeo yake ndiyo kama haya kama yaliyowakuta Amber Rutty na wenzake. Hakika limekuwa jambo la kawaida kabisa kuwaona vijana wa Kitanzania wakiiga maisha ya watu wanaowaona kwenye mitandao ya kijamii. Ama hakika hilo linafahamika, ikiwa ni pamoja na kupiga picha chafu na kuziposti mitandaoni, jambo ambalo ni kinyume kabisa na maadili yetu ya Kitanzania. Imekuwa pia ni kawaida kukuta vijana wakitukanana wenyewe kwa wenyewe kwenye mitandao, kutukana viongozi wa nchi na kufanya mambo mengine mengi yasiyo ya kimaadili. Ni kwa sababu hiyo ndiyo maana serikali ikaamua kupitisha sheria ya makosa mitandaoni. Simulizi hii ikawe funzo kwa watu wote wenye tabia ya kutumia vibaya mitandao ya kijamii, lakini pia ikawe funzo kwa watu wote wanaoiga mila na desturi za kimagharibi ambazo ni kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania. Ama hakika mwenye macho ataona na yule mwenye masikio pia atasikia. Ya kwangu kwa leo ni hayo. Na hii ni kupanda na kushuka kwa kesi ya Amber Rutty mpaka kutolewa kwa hukumu. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram unapatikana kama W Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV. Hakuna wasiwasi tena. Ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako. Chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama. Pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.